Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck ameweza kuzungumzia suala la baadhi ya nyota ambao wanapatikana katika kikosi hicho lakini hawapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza ama wamekuwa hawaonekani kwenye michezo ya hivi karibuni katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukizungumza nyota kama Shiza Ramadhan Kichuya, Ibrahim Ajib Migomba, ukimzungumza nyota kama Yusuf Mlipili, lakini bila kuwasahau kina Said Hamisi Ndemla, Mzamiru Yasin ambaye yeye alikuwa kwenye majeraha na baadhi ya nyota wengine wameonekana kukalia benchi sana ile mbao ndefu ya klabu ya soka ya Simba na kutopata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa Sven Vanderbroeck ameweza kufunguka baadhi ya mambo ambayo yanafanya baadhi ya nyota wao wanapata nafasi kila siku katika kikosi chake na baadhi ya nyota wengine kuonekana ama kutopata nafasi kutokana na kile ambacho Sven Vanderbroeck ameweza kukizungumza. Kitu cha kwanza amesema kikosi chake huwa anakipanga wakati ambapo mazoezi ya siku husika anaweza kumalizika kutokana na game plan ya mechi jinsi ambavyo inaweza kuja. Kwa hiyo wanaofanya vizuri kwenye mazoezi ndani ya kikosi cha Simba basically ndio wanaweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Sven Vanderbroeck. Lakini pia akamzungumzia mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya ambaye tangu kusajiliwa kwake kunako dirisha dogo la usajili hajaonesha makali kabisa katika kikosi cha mabingwa hao watetezi Simba Sports Club. Mechi yake ya mwisho ikiwa ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup uliochezwa mkoani Shinyanga kati ya wenyeji Stand United chama la wana dhidi ya Simba Sports Club, na Kichuya alionekana kucheza kwenye kiwango ambacho ni average ama kiwango cha kawaida kabisa ukizingatia na level ya wachezaji ambao wanapatikana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kilipelekea comments mbalimbali za wachambuzi mbalimbali kuhusiana na uwezo wa Shiza Ramadhani Kichuya, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo ameweza kuporomoka kwenye uwezo ambao alikuwa nao kutokea kipindi ameuzwa katika klabu ya soka ya Simba kuelekea pale nchini Misri. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikawa inamsotesha bench Shiza Kichuya ni uwepo wa Luis Jose Miquissone Konde Boy, huyo ambaye ameonekana akiwasha moto sana kipindi ambacho anaweza kupata nafasi kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Nafikiri hii ndo sababu kubwa ya Shiza Ramadhani Kichuya kuweza kusota bench katika klabu ya soka ya Simba, uwepo wa Luis Jose Miquissone ambaye anawasha moto pale ambapo anaweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo wakati ambapo Shiza anasajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, niliweza kuzungumzia suala hili la Luis Jose Miquissone pamoja na Shiza Kichuya pamoja na Francis Kahata. Ni wachezaji watatu ambao mwalimu ni aghlabu sana kuweza kuwapanga wote katika kikosi kinachoanza ama wakacheza sehemu moja, kwa sababu wote ni ma left footer na wana character ambazo zinaweza kufanana. Kwa hiyo kitu ambacho kinamsotesha Shiza Ramadhani Kichuya bench, mimi nafikiri kwa upande wangu ni jinsi ambavyo Luis Jose Miquissone anaweza kuwasha moto na mwalimu basically hawezi kufikiria kumweka Miquissone nje kwenye mechi ambazo Simba Sports Club inaweza kutafuta matokeo kwa ajili ya kumwanzisha Shiza Ramadhani Kichuya. Hence anatakiwa aendelee kuonesha uwezo wake, aendelee kuwasha moto mazoezini, aendelee kujifua, kurejesha kiwango chake kile ambacho alikuwa nacho kabla hajaweza kuondoka katika klabu ya soka ya Simba na kuelekea pale nchini Misri, ambapo uwezo wake ndio unaonekana kuweza kupukutika kwa kiasi kikubwa, na akihitaji pengine dua za wadau pamoja na kufanya mazoezi sana kwa bidii ili aweze kurejesha kiwango chake, na hapo anaweza kuja kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Lakini otherwise kama tunavyosikia, Simba inajiandaa pia kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi, kuleta nyota wengine ambao wataisaidia Simba kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Wanatajwa watu kama kina Justin Shonga, wanatajwa nyota wengi sana. Sasa sijui nafasi ya wachezaji hawa wa nyumbani sijui itakuwa vipi. Lakini tukiachana na suala la Shiza Kichuya, kuna nyota mwingine ambaye aliweza kutokea Dar es Salaam Young Africans, Ibrahim Ajib Migomba, ambaye naye anaonekana msimu huu ndani ya kikosi cha Simba kama si lolote si chochote, kutokana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye kupata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukimtizama Ajib alikuwa ni moja kati ya regular starters kwenye kikosi cha Yanga, yani kikosi cha Yanga msimu uliopita ukisikia lineup lazima Ibrahim Ajib Migomba awe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini so far kwa sasa ameonekana Kustruggle kwa namna moja ama nyingine ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kukosa namba mara kwa mara, lakini pia hata akipata nafasi uwezo wake umekuwa ni mdogo sana. Lakini pia kuna concern ambayo ilikuwa raised na msanii wa Bongo Flava Madi akisema kwamba imemsikitisha sana kuona baadhi ya nyota kama Ibrahim Ajib Migomba, Gadiel Michael Kamagi wakikosa nafasi ya kucheza ile Kariakoo Derby ambayo ilichezwa siku ya tarehe 8 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna nyota wengine ambao wamekuwa wakikosa nafasi kama Yusufu Mlipili ambaye msimu huu chini ya mwalimu Sven Vanderbroeck hajapata nafasi kabisa ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo concern kama hizo zinaweza kuwa raised kwa mashabiki wa Simba kujaribu kutaka kujua ni kwa nini wachezaji hao wanaweza kusota bench na wapati nafasi ya kucheza. Ukitizama concern ambayo imekuwa raised na Madi kwamba wachezaji hawa walikuwa kwenye Kariakoo Derby iliyopita kama wachezaji muhimu kabisa kwenye kikosi cha Yanga. Namzungumzia Ibrahim Ajib pamoja na Gadiel Michael Kamagi, lakini msimu huu hawajafanikiwa kucheza dabi hiyo ya Kariakoo kwenye mechi ya kwanza hata kwenye mechi ya pili, kutokana na kile ambacho kinaonekana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hawana ile nafasi kubwa ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na hata sub hawakupata nafasi ya kuweza kuingia. Kwa hiyo unaweza kuona na jinsi ambavyo mwalimu amekuwa akijaribu kuwatumia nyota hao. Ajib amekuwa akitumika mara kadha wa kadha, lakini anashindwa kuonesha kile ambacho pengine alikuwa akionyesha Yanga. Lakini ukitizama amefunga bao moja tu msimu huu akiwa na assist 4, kitu ambacho pengine sio character ya Ajib. Msimu uliopita alipiga assist zaidi ya 15 akifunga zaidi ya mabao 7 kwenye michuano yote. Kwa hiyo unaweza kuona kama kiwango chake hivi kimeshuka wakati ambapo amesajiliwa kunako klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini kuna pia tetesi zile ama dhana kwamba wachezaji wengi ambao wanatoka Simba wanaelekea Yanga basi huwa wamekuwa wakiperform vizuri sana na kuonesha kile ambacho mashabiki wanakitaka. Kwa mfano alivyoondoka Ajib akiwa Simba alikuwa ana kiwango kile ambacho alienda kukionesha Yanga. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mtu akitoka Simba akielekea Yanga basi anaweza kuperform vizuri kabisa na kuleta matokeo chanya, lakini mtu akitoka Yanga kuja Simba basi inaonekana kwamba ni changamoto sana na anashindwa kudeliver kile ambacho mashabiki wanaweza kukitarajia, na hichi ndo kinachoonekana kwa Ibrahim Ajib Migomba. Gadiel Michael Kamagi alikuwa regular starter kipindi yuko Azam FC, akaja Yanga akawa regular starter, akawa mchezaji bora kabisa, akawa anaitwa mpaka timu ya taifa ya Tanzania, lakini hivi sasa ameenda Simba Sports Club, anasubiri pengine kuwepo kwa nyota kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na consistency, lakini pia ni mzuri sana kuliko Gadiel Michael Kamagi hasa kwenye upande wa kushambulia. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo anakutana nayo wachezaji hawa ambao wamesajiliwa kunako kikosi cha Simba. Ukimtizama Gadiel Michael ana mbadala wake ambaye ni perfect kabisa, namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini ukimtazama Shiza Ramadhani Kichuya, kama nilivyoweza kukwambia, Luis Jose Miquissone yuko pale na anaweza kufanya kile ambacho anakiweza kwa zaidi ya 100%. Lakini ukimtazama Ibrahim Ajib Migomba, nafasi ambayo anacheza pengine inaweza ikawa ni ya changamoto kubwa, kwa sababu pengine mwalimu akiamua labda amfanyie sabu ya Deo Kanda ama amfanyie substitution ya Francis Kahata Nyambura, ambao wanaonekana kuwa ni wachezaji ambao wana influence kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, wakitoa assist, wakifunga mabao na wakiwa na kuweza kuchangia zile movement za mipira moja kwa moja, ama pengine afanyiwe substitution ya Clatous Chama ili aweze kucheza kama namba 10. Lakini hiyo so far hayo ndo maamuzi ya mwalimu Sven Vanderbroeck kuhusiana na nyota wake hawa. Shiza Ramadhani Kichuya amesema waendelee kufanya kazi kwa juhudi sana, waendelee kuwa kwenye mazoezi ya Simba Sports Club mpaka pale ambapo wataweza kupata nafasi pengine ya kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini hivi sasa changamoto kwa upande wao ni kubwa sana ya kuweza kupata namba kutokana na kikosi cha Simba jinsi ambavyo kilivyokuwa shaped na ile first 11 ambayo mwalimu ameweza kuipata hivi sasa na anaenda nayo katika kuhakikisha kwamba anaipatia Simba Sports Club matokeo kwenye kila mechi ambayo inaweza kushuka, hasa mechi kadhaa zilizobaki kwa ajili ya kutangaza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far hiyo ndo kauli ya Vanderbroeck kuhusiana na nyota wake hawa. Sasa sijui wewe utakuwa na mawazo gani kuhusiana na concern ya Madi kwamba wachezaji wengi ambao wanatoka Yanga wakija Simba wanashindwa kuperform na kuonesha kile ambacho wanatakiwa kukionesha mbele ya mashabiki pamoja na viongozi wa klabu hizo ambazo wanaweza kuviongoza. Lakini pia nipe mawazo yako kuhusiana na suala la nyota hawa generally. Unamzungumzia mtu kama Shiza Ramadhan Kichuya kama alivyoweza kumtaja, Ibrahim Ajib Migomba, nyota huyu ambaye alisajiliwa kutoka Yanga, lakini pia kuna nyota wengine kama kina Gadiel Michael Kamagi, kuna nyota kama Yusuf Mlipili, kuna kina Said Hamis Ndemla na nyota wengine ambao wanaonekana kutopata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unahisi ni sababu ipi ambayo inamfanya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck ashindwe kuwapanga nyota hao? Unahisi ni uwezo tu peke yake ama unahisi kuna sababu nyingine? Lakini pia nipe ushauri wako, unahisi ni nini wafanye nyota hao ili waweze kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.